Mwanamke mmoja ambaye ni mkazi wa Geita aliyekuwa anafanya kazi kwenye mgodi wa Geita Gold Mine anafahamika kwa jina la Milembile amefariki dunia baada ya kuuawa kwa kukatakatwa mapanga huko Geita. Bana, Geita na matukio.
This is very bad.
Very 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 bad. Very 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 bad.
Kukatwa katwa na mapanga, Ricky.
Yeah, kakatwa katwa na mapanga. Na taarifa hiyo imethibitishwa kabisa na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, Berthaneema Mlay
Okay.
amethibitisha taarifa hizo kwamba bidada huyu ambaye anafahamika kwa jina la Milembile Suleiman amefariki dunia baada ya kuuawa kwa kukatakatwa na mapanga. Na taarifa hii bana, kama umefuatilia kwenye mitandao ya kijamii, imeanza kuvuma, inavuma since asubuhi.
Imekuwa kubwa sana.
Watu wamekuwa wakidiscuss sana kuhusiana na taarifa hii kwamba kuna mtu ameuawa, na video zake zikiwa zinaonyesha, kwa sababu pia huyu dada alikuwa nasema aisha kukumbwaga na skendo fulani, kama nakumbuka vizuri, miaka ya nyuma kidogo alikumbwa na skendo ya kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kama unakumbuka, mambo yalizagaa sana mitandaoni. Kuna video fulani alikuwa anaonyeshana amemvalisha pete, anamvalisha pete mwanamke mwenzake.
Anamvalisha pete mtu.
So ni story ambayo ni mtu ambaye anafahamika sana mitandaoni kutokana na ile tukio ambalo lilikuwa limetokea huko awali. Sasa leo hii kwa mujibu wa kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, ametoa taarifa kwamba ameuawa kwa kukatwa katwa na mapanga na amefariki akiwa na umri wa miaka 43 huku akiwa mtumishi wa mgodi wa Geita Gold Mine, kampuni hiyo, au sio?
Lakini pia nimeona post kwenye ukurasa wa Instagram wa aliyekuwa mpenzi wa Young Killer anaitwa Miss Hip Hop, kama unamkumbuka vizuri, kwa sababu sasa hivi hawako pamoja na Young Killer. Miss Hip Hop amepost picha ya huyo dada alafu akaandika mama mwenye nyumba wangu. I don't know kama alikuwa anaishi kwenye nyumba ya huyo dada au ilikuwaje, lakini ni kama na yeye anaomboleza kwamba amepokea kwa masikitiko hizo taarifa, kwa sababu huyu ni mtu ambaye alikuwa anamfahamu, kwa sababu mpaka ameandika mama mwenye nyumba wangu, it means hata kama hakuwa mama mwenye nyumba wake, ni mtu ambaye walizoeana au walikuwa wanafahamiana.
Okay.
Kwa hivyo ni taarifa ambayo imeshtua watu wengi, lakini pia ni taarifa ambayo imezua taharuki vile vile.
Okay.
Kwa sababu ya iko kilichotokea, kwa sababu ameuawa, sio kwamba amefariki. Ameuawa. Kuuawa, yes, kuna watu wamevunja sheria katika kifo chake.
Ameuawa. Yeah.
Na ndio maana ni taarifa ambayo kwanza inasikitisha. Alafu pia imeacha taharuki. Yaani sawa amefariki, lakini ameacha taharuki kwa familia pamoja na nchi nzima. Na pengine niseme duniani, kwa sababu kumkatakata mtu na mapanga, that's bad. Very bad.
Of course. Na inasema kwamba baada ya kukatwa katwa, unajua kuna kukatwa alafu unaachwa, Kukatwa kawaida, umekatwa na mapanga, umefariki umekatwa, lakini inaonekana huyu viungo vyake vimetenganishwa, ya kukatwa katwa, yani amekatwa katwa tofauti tofauti, alafu vile viungo vimeenda kutupwa kwenye moja kati ya nyumba ambazo alikuwa anazijenga.
Vimetawanywa.
Panaitwa mtaa wa Mwatulole, yes, ambao alikuwa anajenga moja kati ya nyumba yake. Mwili wake umekutwa huko, viungo vyake vimekutwa huko. Kwa hiyo ni mauaji fulani ya kikatili sana, na Geita imekuwa na mfululizo wa kutokea
Matukio kama
matukio kama haya makubwa ya mauaji, wazee si wanani, sijui ni nini ambacho kinakuwa kinatokea zaidi kwa upande mzima wa Geita. Yeah, bana.
hiyo.
Japokuwa sasa katika story hii bana ya huyu mwanamama kuuawa, watu washaanza kidogo kuhusisha na mambo mengine, lakini pia tu kwa mujibu wa taarifa, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita amesema kwamba tayari kuna watu wanne wanashikiliwa.
Geita. Kwa kuhusiana na hayo mauaji.
Yes, watu wanne wanashikiliwa mpaka sasa wakituhumiwa kwa kutekeleza hayo mauaji. So hakuna maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii, pengine tutapata zaidi information kutoka kwa jeshi la polisi, lakini taarifa iliyopo mpaka sasa ni kwamba ni kweli zile tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mtandao wa kijamii, ni kweli kwamba mwanamama huyu mwenye umri wa miaka 43 amefariki dunia kwa kuuawa kikatili huko Geita.
Bi Milembe Suleiman. Sisi hatuwezi kusema mengi sana kwa sababu hii kesi iko kwenye mikono ya sheria. I mean sheria, lakini tutasema tu rest in peace Milembe Suleiman.
Rest in peace. Nimeona kila mtu amekuwa na mawazo kama nilivyokuambia hapo awali juu ya hili, kwa sababu tayari kuna skendo ambayo ilikuwa na wasema marehemu asemwe, watu wanahusisha kwa sababu sasa hivi kumekuwa na
Hizo kila mtu anapigia kelele mambo ya mapenzi ya jinsia moja.
mambo ya LGBT. Watu wameanza kuhusisha kwamba pengine imefanyika hivyo, najua japokuwa jeshi la polisi yenyewe halijatoa taarifa rasmi nini sababu hasa ambayo imepelekea watu hao kutekeleza mauaji hayo.
Mauaji hayo.
Sasa nimeona mwana mitandao ya kijamii Mange Kimambi ameandika, yeye amesema, yeye ameitupia lawama tu kwa kwamba yani kumekuwa na dilema juu ya hawa watu, na amewapa tahadhari watu ambao wanajihusisha na masuala ya mapenzi ya jinsia moja na vitu kama hivyo, kwamba wawe makini sana kwa sababu serikali, yes of course serikali imeshatoa tamko kwamba, mwana Waziri Nape amesema kwamba haya mambo hayapo na hayatakiwi Tanzania, ni kinyume cha mila na desturi zetu.
They are not safe.
Na Mange ameposti ile video ambayo alikuwa anamuonesha kipindi hicho akiwa anamchumbia huyo dada anayefahamika kwa jina la of course nimesoma naye dada JJ. Nimesoma naye mimi.
Huyo ambaye amefariki.
Hapana, huyo ambaye alikuwa anavalishwa pete. Ilikuwa ni story moja kubwa sana mpaka alikaa ndani na vitu kama hivyo, umeelewa? Sijui iliishiaje huko.
Okay. Hapo ni kipindi ambacho mlikuwa mnasoma wote?
Hapa nilimwacha mimi, nilimwacha chuo.
I mean kipindi hicho ambacho anavalishwa pete.
Yes.
Mlikuwa naye chuo?
Yeah, nilikuwa nimemwacha chuo yeye. Yaani nimekaa naye hostel, nimesoma naye chuo kimoja, nimekaa naye hostel moja huyu dada. So akawa ameandika kwamba well, huyu dada leo amekutwa ameuawa vibaya mno akiwa amekatakatwa mapanga. Umeelewa, maneno ya wanasiasa yana consequence, ukimya wa serikali na kutotoa tamko una consequence. LGBT community please be careful. Serikali imeacha kuwafanyia unyama. Ila anatuhumu sasa wananchi na vitu kama hivyo. Yeye anasema hivyo, anambia tu wawe makini. Lakini huwezi ukasema hivyo, huwezi kujua sababu nini. Kwani siku zote si ametajwa, kwani skendo yake hii kwani imeanza leo? Ni siku nyingi.
Ni tangu muda mrefu, afu ni yeye mwenyewe pia aliposti hapo.
Yeah, yeye mwenyewe aliposti. Kwa hiyo anything inawezekana, chochote kinaweza kuwa sababu.
Unaweza ukakuta ni mambo ya kibiashara.
Mambo ya kibiashara, mambo ya nini, ukatupia mzigo serikali bure. Lakini pia kuna watu ambao wapo kazi yao ni kuchonganisha jamii na serikali, wananchi na serikali. So chochote kinaweza kimetokea, umeelewa? Ukizingatia huyu ni mfanyabiashara, lakini pia kibinadamu.
Na kwenda kutupa viungo vyake kwenye nyumba yake, huoni hiyo ni personal? Yaani kwamba nyumba ambayo anaijenga ndo wamemkatakata afu wamemtupia pale. Imekaa tricky sana hii issue.
Of course huu ni ukatili wa hali ya juu kabisa, na haijalishi mtu atakuwaje, lakini kufikia huku tulipofika, big no.
Sana. Walipofika wao, si hatujafika huko.
Tulipofika,
Lakini pia hakuna mtu anayestahili kuuawa au kuuliwa na mtu yeyote yule.
anayestahili na mtu yeyote hayupo, sure.
Hayupo. Very bad.
Yes, bwana, hii ni Rick Media. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Nikukumbushe tu kwamba tunadhaminiwa na Webline Computers ambao ni wauzaji wa kompyuta pamoja na laptops aina zote pamoja na accessories za kompyuta. Utazipata pale. Wako mtaa wa Uhuru na Kongo Kariakoo. Unaweza ukawacheki kupitia simu nambari 0656 10 10 06 na 0754 20 50 20. Mimi naitwa Ricky, behind the camera naitwa Mansur, na nilikuwa na Sarafina Jerry. Bye bye.